Kumbuka zile siku 850 ambazo alihudumu makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Abdulrahman Kinana, basi ziliishia kwenye siku ile ile ya 850 tukizihesabu vizuri kwa mahesabu hapo, hiyo ni sawa na kama miaka 2 na miezi 3 hivi. Kinana alihudumu kama makamu wa Chama cha Mapinduzi, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM. Na ilipofika Julai, Jumatatu ya Julai 29 mwaka 2024, kupitia taarifa ambayo ilitolewa na katibu wa uenezi, itikadi na mafunzo wa CCM CPA Amos Makalla, basi ilithibitisha kwamba Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi aliridhia ombi la Abdulrahman Kinana ambaye yeye aliomba kwa ridhaa yake kwamba sasa apumzike, ametumika vya kutosha, akaomba kupumzika. Kwa hiyo na yeye aliingia kwenye orodha ya matukio ya kukumbukwa baada ya kuridhia kwamba imetosha, nisubirie na wenzangu na wenyewe wataendeleza, lakini kwa hapa nilipofanya imetosha. Na Mheshimiwa Rais akaeleza wazi kwamba hata ile nafasi kuitumikia ni yeye alimuomba, yeye tayari alikuwa amesha retire, alikuwa anataka kupumzika, lakini kwa sababu ya namna ambavyo amekuwa mwanasiasa mzuri, anazijua siasa vizuri kabisa za Tanzania, ndio maana aliombwa tena kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Yalikuwepo mengi mengi aliyoyafanya katika nafasi hiyo. Alifanya